Asanteni sana. Nilikuwa nataka kusema kuna episode jana imekuwa released na watu wa NTV. We can say it is a selective amnesia episode. Sasa hii tuko 2026. Mnatutolea episode ya 2007 mkituonyesha jinsi baba aliibiwa kura. Hamjatutolea 2013, 2017, 2022. Mbona mmechagua tu ya 2007? Tunajua hii episode yenye ilikuwa release jana na NTV imekuwa released to whip Luos emotionally ndio wapigie Ruto kura 2027 bila sababu. Unaona? Hiyo mambo ya kutuambia ati Ruto alisimama na Raila 2007. Tunajua kwa politics kuna kuwa na negotiation. Kuna negotiation yenye Ruto na Raila walifanya na baba akafulfill. Unaona? After that 2007 election, general election, Baba aliappoint Ruto kama minister wa agriculture, one of the biggest dockets in the Republic of Kenya. Unaona? So kama kuna deni yoyote mwanasiasa saa hii ana feel that tunao Ruto, mimi sijawahi ona Ruto akisupport Raila. Mimi nimeishi nikiona Ruto akitusi Raila, akisema huyu baba ni mganga, the Lord of poverty, baba alikuwa atoi sadaka. Unaona? Mimi sijawahi ona Ruto akisupport Raila. Sasa wale wenye waliona Ruto akisupport Raila 2007, nyinyi endeni mumpigie kura 2020, 2027. Unaona? Sisi hakuna, there is no political debt we owe William Samoei Ruto. Unaona? Ya pili, kuna watu wanasema ati Governor Orengo afanyi kazi huko Siaya. Nataka kuambia the first governor in Kenya to employ ECD teachers on permanent and pensionable basis was Governor James Orengo. Sasa hii mwalimu wa ECD Siaya County ana earn 23,000 per month. Ya pili, within 2 years Governor Orengo alijenga stadium within 2 years, kitu yenye ilishinda Governor Rasanga mwenye alikaa kwa kiti for 10 good years. We have even governors who are now serving second term like Anyang' Nyong'o. Hata kuna stadium Kisumu. There is no stadium in Kisumu. Yeah? In fact, hiyo stadium ya Siaya is the best stadium in Western region. Na hizo ni vitu Governor Orengo amejenga na source revenue, on source revenue ya Siaya County. Sasa tuko na phase 2 construction inaendelea mbele yenye inafanywa na national government through KDF. Kenya Defence Forces ndio wanafanya construction huko. On matters health, ukienda Siaya County Referral Hospital, sasa kuna surgery inaweza fanyika Siaya County. In every sub county kuna construction ya every health centers. Tuko na like ukienda Yala, we have Yala complex, kuna maternity wing sasa inatengenezwa, the modern one. Unaona? Na sisi tunasema sisi Wajaluo, sisi hamtatudanganya vile Ruto alidanganya Wakikuyu na salamu sijui oh, hizo wagedhe washati. Sasa akikuja Luo Nyanza anataka tuambia jothurwa. Sisi tumeona we have learned kenye ulifanyia Wakikuyu. Sisi hatutatumiwa, unaona? Sisi huku wananchi sisi tunaumia. Viongozi ni wanasikia vizuri. Wandayi tangu akuwe CS hatujawahi ona stima, unaona? Wazazi wetu bado wanatumia sola, wanalipa sola on a daily basis, unaona? Sisi tunasema kwa ground ni one term. Asanteni. Ndio hii.
Mada ni gani?